Mtakatifu unatusaidia kwa habari ya kujua, kwanza kujua habari ya ugonjwa wako. Amen. Soma Biblia unasikia Hezekia aliumwa kutaka kufa. Lakini nini kilichotokea? Isaya kwenda kumwombea. Ulisikia naomba? Alichomwambia, alienda kumwambia Mungu akamshukia Isaya akamwambia, mwambie huyu jamaa atengeneze mambo. Kwa hiyo lazima ujiulize, huu ugonjwa unaonipata ni wa sababu ipi? Bwana umeruhusu ugonjwa kwa sababu gani? Leo Mkristo anaugua, anaenda pale, tunapiga, unapiga nini? Unapiga nini? Lazima ujue source ya hii kitu ili Roho Mtakatifu aachilie ile karama ya uponyaji ndani yako, ujue. Amen. Pengine unaumwa kwa habari ya ugonjwa huo, ili uokoe watu watazame kupitia ugonjwa wako, wamtukuze Mungu kupitia huo ugonjwa. Amen. Yaani Mungu anakusudia ulale miaka miwili kitandani, yani mpaka watu waseme ananuka, hatuwezi hata kumsogelea. Alafu baada ya hapo kupitia wewe huo ugonjwa ukawe fundisho, ukalete utukufu wa Mungu. Amen. Sasa wewe baada ulale kitandani au ujue nini, usikie amani ndani, unaanza kwenda hapa. Leo Dodoma, Dodoma mchungaji huyu nimeona ana upako, niliona amenipotezea muda mrefu. Da, unaenda pale michicha miwili, hujapona, unatoka mboga saba. Mboga saba na penyewe hakuna, unahama wapi? Halo? Lazima tujue mwongozo wa Roho Mtakatifu unatupa utulivu ndani yetu kwa habari hii ya uponyaji. Amen. Habari ya uponyaji, unajua tatizo ni nini ndani. Hezekia wakati amekaa amekata tamaa, anaambiwa, Biblia inasemaje? Bwana naye akamrejeshea miaka mingapi tena ya kuishi? 10 na. Kwa nini? Ulisikia anaenda kwa nabii, lakini nabii si alimfuata? Asi alimfuata nyumbani. Ilichofanya kumfuata ni ile roho wa Mungu. Ulisikia anatumia dawa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo roho wa Mungu, ule utulivu wa ndani, unapomwachia nafasi ya kujitawala ndani yako, anaachilia nafasi ya kuzungumza na wewe. Amen. Anaweza akakwambia tu nenda, ukisikiliza wimbo wa Katembo utapona. Halo? Kuna ujumbe ndani yako. Nenda ukimsikiliza mchungaji fulani akiweka mikono utapona. Amen. Ule utulivu wa ndani wa Roho Mtakatifu unafanya jambo. Nataka nikuonyeshe kwenye Biblia yule dada nani? Hana. Ameteseka kupata mtoto kwa nguvu zake. Sijui unaelewa sawa sawa. Lakini alivyorudi nyuma akawaachia utawala wa Roho Mtakatifu ndani yake. Roho Mtakatifu anamuonyesha namna gani ya kupata mtoto. Ina maana anakuja miaka yote anayopanda Shilo, Eli kuhani Eli alikuwa muoni. Amen. Anamuona ni Hana, ana shida. Sijui unaelewa sawa sawa. Huyu anajisogeza, pengine Biblia inatuambia pengine alikuwa akijisogeza kuombewa. Lakini kwa utulivu ule wa Roho wa Mungu ndani yake, unaona kuhani Eli anaangalia, huyu vipi huyu? Amen. Kama utalewa mpaka lini? Mimi sijalewa. Nina haja. Alafu Bwana anatamka neno tu, akumwekea mikono. Bwana akujibu. Haleluya. Leo hii watu, mimi ni shahidi, njoo kukutana na mzee mtu mmoja pastor. Ana mafuta kwenye handbag, dada mmoja, mafuta aina 4 ya manabii tofauti. Akienda kazini anajua haya apake mafuta ya nabii gani. Amelebo. Mboga ya 5 nabii wake pale. Huyu wa wapi? Huyu wa wapi? Michicha mitatu ipo pale. Amelebo. Pa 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 pa. Sawa sawa. Sasa unajiuliza hivi huyu vipi? Huyu vipi huyu? Yaani amesoma kabisa, yani vipi?
Hamna elimu ya kukuuliza ya kujua. Jipake. Acha nijipake kwanza upako. Anapaka upako. Halo? Biblia inazungumza watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Leo na wewe una mafuta mangapi huko kwako? Una chumvi ngapi huko? Unaona pale nini? Kuna vitu vinapita pita pale. Nimeamka asubuhi nimekuta hii ni miguu ya fisi imepita hapa, kwato za fisi hizi. Piga chumvi hapo. Unatandaza chumvi yanabigani pa pa pa. Amniwezi kwa jina la Yesu. Sasa Yesu bado tena unatumia chumvi. Yaani unamtumia Yesu na irizi yani. Unajua irizi ni nini? Irizi ni nyenzo yoyote ile. Unaambiwa eti watu sasa tunafikia hatua kwa sababu ya uponyaji tuna nyenzo, tuna vifaa vya kiroho. Come on. Huyu roho gani wa Mungu anayekuongoza uwe na kifaa cha kiroho? Kristo alikufa kwa ajili gani? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mbingu ilipata hasara kubwa mno kumleta Kristo duniani kukomboa ulimwengu. Sio kazi rahisi. Kikao kinafanyika, ni mtume nani? Anatokea mwanaume anasema nitume mimi. Anakuja, anashuka, na siku ya tatu anatoka, anashuka chini, anachukua funguo. Leo unasikia kuna mtu anakwambia nabii fulani ana funguo za kufungua madini. Ya wapi? Funguo. Una ufunguo wa utajiri. Mali zako ulizonazo ni zipi? Wewe mwenye ufunguo. Amen. Tusipokuwa na Roho wa Mungu ndani yetu tutadanganywa, wapendwa. Tutaangamia, tutapotea. Haleluya. Waliokuwa na mimi asubuhi nimewaambia, nimewapa mfano. Leo kuna wimbi la watu wengi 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 wanakuambia habari za Yesu. Yesu akanichukua, akanipeleka. Nimwambia mimi daktari na pastor hapa, nikamwambia watu wote tukiwachukua waliotokewa na Yesu kwa muda wao, tukawaomba watupe image ya Yesu kwa kuwarekodi, alafu tuje tutoe promover tuseme haya ndio matokeo ya watu walioenda mbinguni wakakutana na Yesu, anafanana hivi. Kila mtu ana Yesu wa rangi yake na Yesu wa kabila lake na Yesu wa mavazi yake. I'm telling you, sio kwamba ana crush, lakini ni kwa sababu ya uelewa wa Roho Mtakatifu kupotea ndani. Kuna watu wengine wanajificha kwenye mwamvuli huo, wanasoma interest. Mtu akijua tu hakuna kuvaa pete na anakadandia pap, Bwana aliniambia hivyo vitu. Hello. Sisi kuna jamaa mmoja promover tu akatupandia juu. Bwana ameniambia promover sio ya kutembea na Bwana, na promover itapigwa. Asubuhi alfajiri niko kwenye maombi, ananipigia simu ananiambia, Yesu unajua ameniambia kwamba promover nyie ni watu wema. Sasa huyu Yesu gani anayejipinga jamani wapendwa? Yesu gani ambaye anazungumza hivi leo tena anabadilisha maneno? Yesu gani? Kanisa linahitaji limwelewe Roho Mtakatifu kuponya kanisa. Amen. Tuwe Waberoya, tuliponye kanisa. Leo ndugu zetu wana magonjwa, wanabebeshwa bebeshwa, wanatumikishwa, wengine wanaumizwa kwa kufosiwa watembee wapewe pesa, wanaumia kwenye magodoro. Aende tu kutengeneza muujiza wa mtu fulani apate pesa. Na watu tunapiga makofi makanisani. Wengine wanajua, alafu kesho anadondoka tena anaumia. Anabaki amelala, yule amerekodiwa. Piga Yesu makofi, ana magongo, lakini anateseka. Na kanisa tunafurahi tu. Amen. Karama ya Roho Mtakatifu ya uponyaji ipo ndani, ikiamua inakuwepo. Yule jamaa amekaa birikani miaka mingapi? Yupo pale birikani. Wakati wake ulipofika, ile karama ya uponyaji ilipofika, ilimponya. Yesu mwenyewe hakuingia kwenye birika, aliambiwa simama, tembea. Halo? Leo tunapopeleka tu, peleka Arusha, anaenda Arusha, anapigwa tu upepo fulani, anatembea ti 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 ti, Kameramani pale yuko makini sana. Sisi tuko makini sana. Kama kutengenezea dandi yako moja nzuri hivi ya muujiza. Waulize ta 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 ta, inaunganishwa pale pa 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 miguu, anaenda. Piga makofi, piga makofi. Mwana hatualeti tena. Aliyelala kwenye godoro sehemu fulani atembea na sasa anamshuhudia ukuu wa Mungu. Twende mpaka kwa majirani zao. Si unatengeneza muujiza? Si unafanya muujiza? Twende kwa majirani wakatuthibitishie huyo miaka 12 alikuwa atembei, katembea. Tujue wako wapi Waberoya wakulichunguza neno, wakuchunguza hii miujiza inayotokea ya uponyaji. Wako wapi? Hakuna. Tunapiga tu makofi, ndio mwenyewe baba. Wale watu wanarudi wanaumia vitandani. Amen. Lazima tumjue Kristo wa kweli ndani yetu. Kanisa, lazima tujue roho ya uponyaji ndani yetu. Tunapoijua ile nguvu ya roho ya uponyaji ndani yetu, tunajua neema mpya inayokuja. Hatutumii nguvu kuifuata, itakuja, maana Roho wa Mungu anaangalia ndani haja yako. Amen. Ndio maana anapopata mtoto Hana anasema hivi, anamwambia baba, mara ya kwanza alitaka mtoto kwa ajili gani? Ashindanishane na Penina, si ndio? Lakini alipobadilika sasa, huu ni ujinga. Bwana, ukinipa mtoto nitamfanya akutumikie. Amen. Sasa wewe kwa ugonjwa wako wataka karama ya Roho Mtakatifu iingie ndani ikuponye, alafu sasa nikipona wale wa masumbo walivyokuwa wananiangalia, nitapita pale wanione. Kwa utukufu wa nani? Unataka Roho wa Mungu aweke uponyaji ndani yako? Eh? Kwa utukufu wa nani? Eh? Nadhani Wakolosai inazungumza inasema chochote unachokifanya fanya kama kwa nani? Kwa Bwana. Amen. Kwa hiyo hii roho ya uponyaji ndani inatutengeneza sisi, inatuumba sisi ndani, inaangalia haja ya ndani kwa utukufu wa Kristo Yesu tunapokea. Amen. Ndio maana tunapopokea hii karama hatupati tena shida. Pastor Katekela aliwahi kusema hapo siku moja, akisema ndio uchawi, utaenda kwa mganga, utateseka, then utarudi tena, utakaa sawa sawa. Utarudi vile vile tena. Amen. Kuna matibabu ya muda mfupi tu. Amen. Tutake ile nguvu ambayo inatupa umilele wa kutawala, tuko sawa sawa. Haleluya. Kwa hiyo hii nyingine ni karama ya uponyaji, nimesema kuponywa. Soma tena kitabu cha Luka 9. Luka, Dr. Luka sura ya 9 mstari wa kwanza.
Amen. Injili ya Luka sura ya 9 na ule mstari wa kwanza.
Washa mic hapo tusikie.
Jesus. Luka sura ya 9 mstari wa kwanza. Kawaita wale thenashara akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kupoza na kuponya maradhi.
Umeelewa vizuri? Akawaita wale kwa ajili gani? Juu ya nini? Mrudie.
Akawaita wale thenashara akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kupoza maradhi.
Mamlaka yako kwa Mungu kwenye kuponya. Mamlaka yako kwenye roho kwa ajili gani? Juzi tulizungumzia kwa habari ya roho, nikakwambia mfano wa Anania na Safira ambapo walivyokuwa, si ndio? Anania anaambiwa, wewe haunidanganyi mimi, unamdanganya Mungu ambaye ni roho. Amina. Kwa hiyo ina maana mamlaka ya uponyaji wa kweli na halisi uko katika yeye. Amen. Kwa sababu anagawa kwa vile anavyopenda, anaangalia ndani nini kilichopo. Angalia wewe ukipona mzee wangu hapa, ukimbie uanze kuwatesa watu wengine.
Uwatambie, mbona mlisema anakufa, mbona sifi? Anataka umwambie Bwana, mimi nikipona nataka mataifa yajue kupitia mimi niliyeumwa kwamba wewe upo. Amen. Leo hii vitu vya Biblia ni halisi. Kristo anaponya wale wakoma wangapi? Anarudi mkoma mmoja tu pale amepona. Watu 10 wote 9 wapo. Wameenda wapi? Ni wale ambao nikipona. Aha. Ile bodaboda isee pale Masumbwe inapiga hela sana. Sasa Kristo hataki hiyo. Amina. Mungu wetu tule naye ni Mungu ambaye anataka utaratibu. Kwa hiyo karama ya uponyaji ni karama ya Roho Mtakatifu inayoweza kuwafanya watu waokoke na kuponywa magonjwa pamoja na roho zao. Ndio maana nimetangulia kukuambia kwamba unapopata ugonjwa, jiulize ni nini tatizo la ugonjwa wako. Amen. Jiulize tu sosi kiroho, ulimwengu wa roho, huu ugonjwa wangu tatizo ni nini? Amen, amen. Ni nini homa hii, ni nini? Katika ulimwengu wa roho utatambua. Ukitambua kwenye ulimwengu wa roho, achana na mambo mengi, fuata tu utaratibu wa kimwili. Cheki afya. Amen. Lakini ndani yako hautasumbuliwa na majibu ya daktari kwa habari ya kansa. Hata kwambia ilipofikia unakufa. Kwa sababu ndani una tafsiri ya kiroho. Amen. Unapoenda unaenda kimwili. Ukiamini kwamba chochote nitakachokutana nacho kina uongozi wa Roho Mtakatifu, hekima ya Mungu itaniamlia na nitaelewa. Kristo Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani utakuwa, lakini wewe tu kwi kwi hiyo kwi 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 hospitali. Tayari unamkuta ana stress za mafaili kibao. Anakwambia hii kwikwi, hii kwikwi. Se, naona kuna uwazi hapa kwenye koo. Itakuwa saratani. Hii ni saratani. Sasa saratani hawaisemi saratani kwa sababu unaweza ikawa haina nguvu. Nakwambia hii ni kansa. Kansa ya koo. Kwikwi inaongezeka mara 1000. Ufukuwa unaipiga hujajua inaongezeka mara. Kwa hiyo ni inaendelea. Vipi? Nimeambiwa na kansa wapendwa. Unakuja hapa unalia. Niombeeni tu. Ngine nadhani mwiba, mwiba gani wewe? Mwiba unao wewe? Kwa sababu hatujui kumpa Roho Mtakatifu nafasi ya kutuamlia ndani. Kwa hiyo hatuwezi kuipata karama hiyo uponyaji kama hatujui Roho Mtakatifu anafanya. Ndio maana kuna wakati mwingine, siku moja kuna sisi Wahaya sawa, kuna kitu kinaitwa nchweke, si ndio? Ile nchweke ina uwezo wa kutambua nyinyi mnasumbuliwa na nini, na ina uwezo wa kuja kwa sauti yoyote. Mimi nadhani hata baadhi ya watu wengine huwa wana nchweke, alafu wanatumia nchweke kuwatibia watu, sababu ile ni spirit ya utambuzi. Inaweza ikaja kwa habari ya msiba, mtu amekufa, ikainuka roho na ikawaambia huyu mtu yupo na yuko sehemu fulani na sijafa. Sasa ukiwa hauna Roho Mtakatifu ndani yako, unaweza ukajikuta mambo yanakuharibikia. Sawa sawa. Lazima uwe na utulivu wa ndani wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Utaenda kusoma nyumbani. Ili andiko moja nikupe hapa wa Matendo ya Mitume 19:11, ambapo Mungu alifanya miujiza kwenye mikono, akafanya kwa miujiza kwenye mikono ya Paulo. Kwa habari ya Paulo pale utaienda utaangalia nyumbani. Sasa katika hili pia ndio unaonaga kulikuwa na wimbi ambalo watumishi wanaanza kuuza vitambaa vinaponya. Lakini Biblia inasemaje? Ukisoma pale Matendo ya Mitume na kusimulia tu afu usome. Inazungumza inasema Mungu akafanya muujiza kwenye mikono ya nani?
Ya Paulo. Na Paulo alipofanyiwa miujiza akagusa zile leso na ikafanya nini? Sasa mikono ya Paulo inageukaje kuwa ya nabii? Nabii Eric. Kutana na Nabii Eric, leso yake moja ukinunua shilingi 20,000 unapona ugonjwa wako. Sasa mtu anakuja tu anakimbilia, niliponunua leso nikapona. Wapi umepona? Amen. Kwa hiyo karama ya uponyaji anapewa Paulo ndani, Mungu anamfunulia kwenye miujiza ya mikono yake kwamba atakapogusa ile. Na kwa nini ilikuwa hivyo? Ni kwa sababu kuna watu walikuwa mbali, wakajiongeza wengine, wakawa wanasema leta picha. Wakajiongeza tu, leta picha ilale madhabahuni, Roho wa Bwana ashughulikie hiyo kitu. Amen. Tusome neno wapendwa, tutakuwa na majibu ya kutosha kwa habari hii za ujinga ujinga unaoendelea. Amina. Karama ya tano ya miujiza. Penyewe kuna hatari tena hapa. Ukisoma hapo kwenye Wakorintho wa kwanza 12:10 inasema, na mwingine matendo ya miujiza. Matendo ya sio ya uponyaji. Kuna uponyaji na kuna nini? Matendo ya miujiza, karama ya tano. Hapa pia, hapa hapa. Hii niliwaambia matendo, hapa ndio kwenye miujiza. Ile nilivyowaambia msome Matendo ya Mitume 9:11, lakini Matendo 9:33-35 ndio homework ya nyumbani, na tukianza tu hapa kesho nitauliza kuhusiana na waliosoma huo mstari. Amina. Kwa habari za Enea, na uwe mwaminifu kunikumbusha, sawa sawa, na Roho Mtakatifu atakuwa mwaminifu. Matendo hapo utaisoma vizuri sana. Matendo sura ya 9 mstari wa 33 mpaka 35 kwenye habari ya karama za uponyaji. Amen. Lakini karama za miujiza ndio hiyo Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11. Naomba nisome. Mungu akafanya mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Nguo ambayo miujiza isikupita nini? Kawaida. Amen. Ambayo ukikutana na ile nguo ya Paulo unafanya nini? Unapona. Amina. Kwa hiyo namna gani tunahitaji miujiza? Tuitafute, tujiulize, lakini tujichunguze kwa Roho Mtakatifu. Amina. Usitaketake tu miujiza unaitafuta tu. Mtake Roho Mtakatifu katika miujiza inayotokea. Mtake Roho nani? Mtakatifu kwenye miujiza inayotokea. Unapomtaka Roho Mtakatifu katika miujiza, haya matendo hayatakupa shida. Wakati mwingine wapendwa, tuache hata tamaa, tamaa, sawa sawa. Tamaa yani tuachane nazo. Tumtake Roho Mtakatifu. Ukimtaka Roho Mtakatifu na nguvu zake, hautasumbuliwa na mtu atakuja asema mimi sikuwa na pesa, nimenunua gari, baada ya mwezi mmoja. Hautataka, vitakusumbua. Amina. Utaendelea zako na kazi, utafanya kazi ya mikono yako, maana neno linasema Bwana anafanya nini? Anabariki kazi ya nini? Na utapokea, na utakachokipokea kitakuwa ni cha halali yako. Amen. Hakuna, hata kama unadhulumiwa, hata kama unaibiwa, hata kama unafanya nini, wewe sogea mbele za Mungu tu, dai kwa Mungu. Hivyo vitu vinavyoibiwa, vinavyopotea, vinavyodhulumiwa, Bwana atavirejesha, atakurejeshea tu. Hata kama ni bosi wako anakata, anajilimbikizia, vitarejea as long as ni haki yako, ni nguvu. Tuache tamaa hizi wapendwa. Amen. Hey, kuwa mwaminifu kwa Mungu, toa sadaka kwa Mungu, toa fungu la kumi kwa Mungu, Mungu atakuachilia muujiza wako. Amen. Hasa wewe unataka jamani, unauza mboga, mchicha, fungu ni 100, si ndio? Unataka ununue range kweli? Eh? Tunadanganyana jamani wapendwa. Yaani unauza mchicha shilingi 100, alafu unasikia jamaa ameenda wapi kwa nabii katoa ushuhuda. Mimi nilikuwa nauza mchicha, lakini baada ya mwezi mmoja baba nikaanza kupeleka mchicha German. Baada ya hapo baba nimekuwa tajiri. Hii naitafuta hata mimi. Hapana. Acha tamaa. Mwambie Roho Mungu, bariki kazi ya mikono yangu. Amina. Nifungulie tu milango. Utashangaa kuna watu ambao wanatamani kula mchicha tu unaouza wewe. Amen. Fuata tu kanuni za Mungu. Haleluya. Tusitake miujiza miujiza. Mwisho wa siku Mungu, nilikuwa namwambia nani leo? Nikamwambia Mungu sio mwana mazingaombwe. Mungu sio wa sarakasi. Amen. Leta 1000 iwe 10,000, Mungu sio wa hivyo. Mungu wetu sio wa, Mungu wetu ana miujiza, na anapoachilia miujiza ina maana yake kwa utukufu wake. Amen. Ina maana yake kwa nini? Kwa utukufu wake. Usiokoke eti unataka kuwa tajiri. Sisi kusudi la kwanza ambalo Mungu ametuumba ni kumtumikia, kumwabudu, kumwambia wewe ni Bwana. Kuamka asubuhi, sema matendo yake, muimbie sifa, imba tenzi, omba, sifu jina lake. Hiyo ndio kazi Mungu ambayo yupo na sisi. Alafu nenda kwenye kazi zako. Achilia Roho Bwana awe ndani yako, atawale maisha yako. Kuwa mwaminifu. Sasa ubaya, tunataka miujiza, hatumtaki Kristo. Ubaya, tunaabudu kazi zetu, hatumtaki Kristo. Ibada za katikati ni za watu ambao ni jobless. Ibada za katikati. Wewe unasema tu mchungaji, ajira yangu mimi hainiruhusu. Ukisema hivyo, kuna manjemba yaliyoitwa Ikulu. Kufanya kazi wapi? Lakini akasemaje bwana? Sisi kwenye hilo swala lilofikia mzee, kuabudu sanamu lako hatuwezi. Danieli wakati anashtaki kwamba ni saa ambayo inatakiwa ufanye jambo fulani, jamaa likasema, nikwaga naomba nimefunga madirisha, acha niyafungue niongeze sauti, alafu wajue ni Mungu gani ninayemtumikia. Mkristo leo hata kazini kwake hataki kujulikana na sali masumbwe TAG. Itanifanya Waislamu wasinunue bidhaa yangu. Acha! Kwani ni nani wao? Wao ikifika muda wao mbona wanatulia? Wanafunga hata uje na bilioni. Mzee, imefika time yao. Babwe, kama unaweza nisubiri, kama unaweza nenda, mimi naenda. Sisi kwa nini tusiwe proud na Mungu wetu? Alafu uone kama utapata miujiza. Si ndio? Yani unijue nikifika pale dukani kwangu nianze Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, nani kama hii si langu, si yeye ndo kanipa. Nimuonyeshe Mungu wangu ninavyofurahia na kazi yangu. Uone kama utapata muujiza. Kwa sababu kuna wapendwa wengine watakuja tu kwa sababu wewe ni wa haki. Utauza ngano itakuwa ni ya kweli, utauza kiatu ni cha ukweli, sio feki. Amen. Unamthibitisha Mungu wako kwa kila alichokupa. Biblia sitaki niisomee, naisomeaga chini, nikimaliza naificha. Ya kazi gani? Weka juu. Wakati mwingine una wateja, soma. Unasikia raha ndani yako, watu wanamtukuza Mungu wako. Unamwambia Bwana asante. Kuna jamaa alisema kwenye Biblia, inasema nitakushukuru Bwana kwa jinsi nilivyoumbwa, kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Sijui kwa nini unaelewa hiyo swala. Be proud, ndio muujiza utakuwa ndani yako. Muujiza ni kumproud Mungu wako, kujivunia Mungu wako, kujivunia Kristo aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako.
Na alikuwa mzinzi, sio mzinzi tena. Haleluya, amen. Wewe sasa kanisani upo, piga makofi, twende, upo tu, haina utikisiki, upo. Sasa unataka miujiza kutoka kwa nani? Nikicheza sana hapa watanishtukia, wataniona nini? Acha wakuone, acha, kwani nini bwana? Ametenda maajabu, cheza ni maajabu hata kama hayajatendeka, ila kwa sababu una imani ya miujiza ya ndani, cheza, yaambie ni yanakuja ya kwangu. Be proud. Fulani anaye hiki, moyo unauma. Jamani amejenga nyumba. Sisi tutakufaga maskini. No, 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 no. Furahi. Mwambie aisee, Baba asante kwa ajili ya hii. Naamini na mimi utanipa. Naamini na yatukuza matendo yako kwa ajili ya huyu mtu alichofanya. Omba, kataa hata simenti isiibiwe. Funga na kuomba. Furahia, kesho Bwana anakutendea muujiza wako. Huo ndio muujiza halisi. Na Roho Mungu anataka tutawaliwe na hiyo roho ya furaha ndani yetu, roho ya kusherekea mafanikio ya watu wengine ili Bwana alete ya kwako. Huo ndio muujiza wapendwa. Wao wanataka magari. Magari ndio muujiza, unaona ni mkubwa. Magari yanabadilika badilika mzee. Ndio maana kuna utakutana na hii, kesho inakuja nyingine ambayo ni model tofauti na hiyo iliyokuwepo. Haleluya. Tutake muujiza wa Roho Mtakatifu utengeneze mahusiano yetu mema. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima tujue hilo ya kwamba muujiza wa Mungu ndio huo. Sasa hivi kuna watu wanauza hadi miujiza. Unaleta 500,000 na kuuzia muujiza. Unataka muujiza gani? Wa mtoto? 500,000. Kutana na baba. Kumuona ni 20,000 sasa hivi. Kuna wengine ambao ni wakubwa sana, kuwaona ni 200,000. Na ndugu zetu wengi wa nje wamekuwa wakiibiwa namna hiyo. Amen. Halafu baada ya hapo na kuuzia muujiza. Sasa muujiza unauzwa kweli sasa hivi? Lakini kwa sababu hatuna roho Mungu, wananunua. Kwani pastor wewe hawakupigia simu wanakuomba wakulipe pesa? Wengine wanatuma sadaka nyingi, afu wasikilize, afu watendewe jambo wanalotaka. Unalo la kuwafanyia kweli mtumishi? Hana. Lakini kwa sababu ya uwezo wa Roho Mtakatifu ataongozwa na Bwana na mambo makubwa yatatendeka. Mbona kwani swali kuja mtu ana shukrani yake ya gari? Aliponywa kansa. Alienda kwa makanisa yote hajaponywa. Lakini Roho wa Mungu kamtumia kwa neno la maarifa na neno la hekima ya Mungu na uponyaji, karama yake, akapona nini? Akaleta zawadi yake. Haleluya. Kwa hiyo lazima tuponywe kwa ajili ya Roho wa Mungu atupe neno la kutusaidia kuona miujiza. Amen. Hapo mambo mengi sana. Mengi sana katika hili. Lakini tusome Wakorinto wa kwanza 7:15.
7:15 Korinto, Biblia inasema hivi kwamba.
Soma kwa mic hapa watu wasikie.
Amen. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 15. Lakini yule asiyeamini akiondoka na aondoke. Hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki. Lakini Mungu ametuita katika amani.
Lakini Mungu ametuita katika Amani ndio inayotenda nini?
amani.
Amani ya Roho wa Mungu ndani yako. Una amani katika kila unachokifanya. Una amani kwenye kazi unayofanya. Una unayoifanya. Una amani kutumikia Kristo. Hapo ndipo kwenye muujiza wako. Lakini asiyetaka kuamini na asifanye nini, afanye nini? Atoke. Toka kanisani, nenda huko kwa waganga.
Ila kama unataka kuamini, amani ndio itakayokupa muujiza na huo utadumu kwa furaha. Amen. Hey, utadumu kwa furaha. Karama ya sita ni ya unabii. Sasa unabii tafsiri yake na kusomea kama unaweza kuandika haraka haraka, tunawahi. Unabii ni ujumbe wa Mungu ambao unafunuliwa kwa Mkristo, ambapo ni Roho Mtakatifu ufunua ujumbe huo na ni wa kweli, yani ambao utatokea. Ni ujumbe au taarifa ambayo Mungu anaitoa na inafunuliwa kwa Roho Mtakatifu na utokea. Amen. Amen. Sasa huduma ya unabii ipo sawa sawa, lakini kuna karama ya unabii. Nataka tuelewe vizuri sana. Kuna huduma ya nini? Ya unabii. Huduma. Mimi naweza nikapewa huduma kwenye zile huduma ziko tano, Ni huduma tano, si ndio? Zile naweza nikapewa huduma ya unabii. Lakini mimi sio nabii. Sifunuliwi unabii, sifunuliwi siri. Amen. Lakini akatokea mtu mwenye karama ya unabii anayeona. Kwa tafsiri nyingine, unabii ni jicho. Sawa sawa? Jicho la kuona. Kuona yale ambayo Mungu anayaachilia. Kuona makatazo, maonyo na mambo mbalimbali ambayo yapo. Asubuhi nimewasomea watu tuliokuwa nao, nimewasomea pale kwenye mstari wa ilikuwa ni Ezekieli 37. Nikawasomea na nikawaambia hizi story zinatoka wapi? Kwa habari ile ya anaambiwa Ezekiel kwamba je, mwanadamu, hii mifupa inaweza ikapata uhai, si ndio? Ile ilikuwa ni jicho la mbali sana. Na anasema Bwana, na alikuwa katika nini? Na Bwana, na mkono wa Bwana ukafanya nini? Na alikuwa katika roho, na mkono wa Bwana juu yangu. Kwa hiyo nabii lazima awe katika nini? Roho. Tusipomkuta kwenye roho, akitembea kwenye hisia, ndio tutakutana na hayo mambo ya athari za Roho Mtakatifu katika akili, hisia na nini na mwili. Kwa hiyo unabii huu nisome hapa, karama hii ya unabii. Huduma ya unabii anapewa nabii, yani mtu ambaye Mungu amemweka kuwa nabii katika kanisa sawa sawa na yeye anavyotaka. Haraka haraka msomaji nisomee wa Efeso 4:11.
Jesus.
Na nazungumza, asante, kabla subiri kidogo.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 11.
Hapa nazungumzia huduma ya nini?
Ya nabii.
Yaani nazungumzia nabii. Sizungumzii karama. Nitakusomea karama ni nini. Hapa nazungumzia nabii. Efeso anasema
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Umeziona ziko tano, Sawa sawa.
Amen.
Kwa hiyo kuna wengine ambao walikuwa mitume, wengine ni sasa manabii.
Manabii.
Mimi nimeitwa apostle tu, watu wanachanganyikiwa. Apostle amejivika bonge la cheo, uliona pale pastor comment ile. Ni hatari. Lakini hiyo ni huduma. Amen, sio cheo. Sawa sawa. Amen. Sasa nakuja kuonyesha hapa. Ukisoma Amosi 3:7 inazungumza, inasema Bwana na Bwana hatatenda, hakika Bwana hatafanya neno lolote bila kuwafunulia nani? Watumishi wake manabii siri yake. Ina maana nabii anapewa siri ya nani? Anafunuliwa nini? Siri ya nani? Ya Mungu.
Nabii. Amen. Kwa hiyo katika siri ya Mungu ndio ambayo inakuja kuwaponya wanani? Watu. Sawa sawa. Sasa tukupe tofauti, alafu wewe uchunguze, alafu uniambie wanaojiita je, wako katika hizo sifa? Sawa sawa. Twende kwenye karama ya unabii. Lakini karama ya unabii anapewa mteule wa Kristo. Naweza nikapewa mimi, anaweza akapewa daktari hapa, anaweza akapewa mtu yeyote. Siri ya nani? Mtu yeyote ambaye ni nani? Ambaye amemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anaweza kupewa karama ya nini? Ya unabii, ambapo ili aseme jambo lililotoka kwa Mungu, ambapo hakika jambo hilo ni la kweli na litatimia. Sawa sawa. Angalia hiyo kwamba ni jambo linalotoka kwa nani? Kwa Mungu, ambalo ni la kweli na litafanya nini? Lakini huku inasemaje kwenye Amosi? Inazungumza, inasema hakika Bwana hatatenda jambo nini pasipo kuwafunulia nini? Siri, siri watumishi wake. Huyo anapewa ujumbe. Halo? Si, mnanielewa hapa ama unanielewa sawa sawa? Sasa hapa inakuja hivi. Wakorintho wa kwanza 13:9 inasema, kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa, ndio inavyosema hivi. Funua hapo usome. 13:9, Wakorintho wa kwanza 13:9.
Tasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 13 na ule mstari wa 9. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu.
Haleluya.
Amen.
Sasa utasikia mbwembwe pale. I want to prophesy. Ah, la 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 la. Si unaelewa zile zinatokaga wapi? Naona mtu mmoja amevaa nguo nyekundu. Nyekundu. Anaitwa Kate watu Katembo. Ah, no, Katekela. Katekela. Zinatoka wapi hapa? Kwa jina ya maandiko. Si umesoma sawa sawa? Si unaelewa unabii na karama ya unabii? Tunatoa wapi hizi sarakasi? Halo? Tunazitoa kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunatoa unabii. Huyu mwenye karama hiyo. Amen. Kusomea tena kingine. Huyu mtu mwenye karama ya unabii anaweza kupewa neno la unabii, lakini sio nini? Nabii. Ina maana tunaweza tukawa kwenye maombi tunaomba, taarifa ikaja ambayo ni taarifa ya ujumbe wa Kristo. Bwana anasema tuombe kwa maana kuna machafuko yatatokea hivi karibuni. Na ile dhani kwenye ule ujumbe wote tunapata ile taa ya Roho Mtakatifu ndani kwamba tunatakiwa, ina maana utakavyoomba ile hali itakoma. Sawa sawa. Na baada ya hapo huwezi kujiita wewe ni nabii. Hata kama ni ya taifa limetokea, ni wakati huu ambao ni karama ya Roho Mtakatifu imejaa wapi? Ukishatoka hapo, acha kumsumbua mchungaji kwamba na wewe ni nabii bwana. Wewe ni muonaji ambaye umetumika, huna huduma hiyo. Utaanza kutuambia nguo nguo, mawigi mawigi, sijui amevaa wigi gani bwana hataka. Utatuambia sijui story gani, utataka uongo mwingi. Ulipewa mara hii, hata kama ni wa nini, ni wa taifa. Amen. Baada ya hapo utafanya nini? Utatulia. Yule mwenye karama ya unabii, mwenye huduma, ataongea jambo ambalo hata miaka kule, lakini ni siri ya nani? Ya Mungu. Haitokei. Kwani Isaya alivyoona ilitokea pale pale Yesu kwa kupigwa kwake tulizana amepigwa na Mungu na nini? Ilipita miaka 100 na kitu huko, alafu inakuja inatokea. Pa.
Wengine lazima walimuona wa uongo. Amen.
Ilipita miaka 600.
600 na kitu, alafu ndio inakuja kutokea hiyo. Kwa nini? Anafunuliwa hiyo siri ya kwamba atakuja mkombozi. Anakuja kudhibitisha nani? Yohana. Sawa sawa. Anasema huyo anayekuja sistahili hata kulegeza kamba ya miguu yake, sistahili. Ni mtakatifu mno. Amen. Sasa leo wewe tu kwa sababu Mungu amekuonyesha kanisa hapa mchungaji yuko kwenye hatari, kweli ukaomba mchungaji akatokea kwenye hatari, unamwambia mchungaji, nilikwambia. Mimi Mungu ananitumiaga kwenye unabii. Natumiwa kwa sana, unakwambia. Hautumiwi bwana wewe. Wewe bwana anakupa neno, karama ile ya Roho Mtakatifu inakupa unabii, inakufunulia kuna hiki, kuna sign hii, omba. Amen. Amen. Haya. Na kusomea unionyeshe ni wapi hizi kazi nyingine wanazouza na miujiza. Ni vyema sana katika hizi huduma tano ambazo zipo, ambazo Waefeso imesema kila mwenye huduma abaki kwenye, lakini kuhusu karama ya Roho Mtakatifu ifanye kazi kadri ambavyo Roho wa Mungu anapenda ndani. Amen. Hizi zimetajwa hapa ni karama, na nimekufunulia kidogo huduma. Hujasikia huduma nabii afanye nini? Sawa sawa. Nikipata siku nyingine Mungu akinipa kibali cha kuwa hapa, nitakuja kukuambia kwa habari ya kazi ya nabii na karama za nini? Za unabii. Hiyo tu nikufunulie tu hapo tu upaelewe sawa sawa. Lakini hizi sarakasi hazipo kwenye haya mambo. Amen. Amen. Kwa hiyo tujue kuhusiana na hilo. Karama nyingine ya saba ni ya kupambanua roho. Naomba tuishie hapo. Yangu na wewe katika safari yangu, tatembea na wewe, niongoze, niongoze safarini, mbele mbele unichukue, mlangoni, mlangoni pa mbinguni, niingie na wewe pamoja,
Pamoja na wewe,
pamoja, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe, mahali hapa, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, haya na yanikute mashaka, sawa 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 na wewe, pamoja,
pamoja
moja na wewe, pamoja, moja na wewe, na yanikute mashaka, sawa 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 na wewe.
pamoja na
Yesu mtakatifu, asante kwa sababu ya neema yako na ukuu wako.
Asante sana Bwana, asante Mwokozi.
Asante Roho Mtakatifu kwa sababu tumejifunza tena.
Wewe ni Mungu mtakatifu unayetupenda.
Asante kwa sababu umetumia kinywa changu kusema na watumishi wako Bwana.
Asante kwa kulituma neno lako kwa ajili ya kutuponya Na kutujenga.
Ili neno Bwana ambalo limesemwa na kutamkwa ni kwa ajili ya ukuu wako na utakatifu wako Bwana, na kurudishia sifa na utukufu na heshima.
Hakika Bwana, wewe ni Mungu wa kweli, Mungu wa pekee unayetupenda sana. Ninasema asante kwa sababu Mungu unaweza.
Naendelea kushuka Bwana na kupungua, ili neno lako Bwana lijae ndani ya watumishi wako na juu ya kanisa lako, na likaokoe watu wako Bwana kutoka kwenye maangamizi.
Asante kwa sababu Bwana unatuwazia mema. Haupendi hata mmoja wetu. Baba, tunakutaka na nguvu zako, simame upande wetu, ukahusike kutusaidia katika jina la Yesu Mwokozi.
Asante kwa sababu wewe unaweza. Asante kwa sababu unatosha. Lihimidiwe jina lako, libarikiwe kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu Jehova Nisi, Roho wako Mtakatifu atakuwa pamoja nasi.
Asante Roho Mtakatifu kwa upendo wako na utukufu. Jina lako Mungu lihimidiwe na
Nami ninakataa kila roho inayoondoa neno lako Bwana kwenye fahamu za watu wako.
kwa jina la Yesu sababu ya neno hili
Ninatiisha mamlaka za kuzimu na kila uharibifu ya kwamba hakutakuwa na uharibifu katika neno lako.
kusudi makubwa Bwana ya kusudi makubwa Bwana kufanyike baraka na uponyaji na muujiza kwa watu wako katika jina la Yesu.
Kwa utukufu wa jina lako Bwana, gusa watu wako na uachilie neema yako kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Pigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Bwana asifiwe. Hebu muulize mwenzako, wewe una karama gani na una huduma gani? Kuna watu wengi huwa wanauliza sana kwamba mimi mchungaji nina huduma gani? Huduma inakuja kujulikana, lakini kwanza vipawa vya Roho Mtakatifu vinafanyaje? Vinanyenyuka. Amen. Na karama yako automatic inatokana na ile kazi inayoimba wapi? Moyoni mwako, inayoibeba shauku yako kufanya kitu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuendelee kujifunza maneno haya, tutastawi sana. Amen. Na ukiwa una njia nyingine iliyo tofauti na mapenzi ya Mungu, busara nzuri iache hiyo njia, abaki Mungu peke yake kwenye maisha yako, ili ukafanikiwe na ukastawi sana. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nikutamkie baraka za Bwana. Ikamate sadaka yako tu sasa, tukamtolee Mungu. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, asante sana Mungu kwa ajili ya upendo wako. Ni jioni nzuri nyingine umetuhudumia sana kwa maneno yako mazuri yanayozihusu karama za Roho Mtakatifu. Bwana, ni kweli umetufunulia, kumbe iwe ili tuweze kupata muujiza. Tunakutaka Bwana na karama zako, ukainue watu hawa, uinue wa baba, wainue wa mama Yesu, wainue vijana, wainue mabinti, na lile neno ulilolitia kinywani mwao, yule ufunuo, vipawa na huduma ulizoweka ndani mwao, Bwana ukavichipushe maradufu. Na wakati huu Bwana, tumeshika sadaka zetu mkononi, tumehitaji kukutolea madhabahuni pako. Naomba uitazame sadaka yetu ukaitakabali na ukambariki kila mmoja sawasawa na maneno yako, kwa jina la Yesu Mwokozi, amen. Naomba tumtolee Mungu sadaka. Karibu. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama ni Bwana, ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Namtolea Bwana kwa furaha, alichonipa yeye namrudishia. Ya Bwana, Makofi basi kwa Bwana, imba. Namrudishia, namtolea Bwana kwa furaha, alichonipa yeye namrudishia Bwana kwa furaha, alichonipa yeye namrudishia. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya matoleo haya mazuri ambayo Bwana umetukusudia sana, neema yako na utukufu wako. Ninakutukuza Mungu kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya watu wako waliotoa sadaka hii machoni pako, mikononi mwako. Bwana, tunajikabidhi kwako, tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Mwokozi, amen. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa naomba walio nje wote mwingie ndani kidogo kidogo, yaani hata viti vilivyoko nje viingie ndani. Hatuna kwaya tena wala kuimba kwa jioni hii ya leo. Tunataka kuna jambo moja fupi tu tulifanye. Amen, amen. Ingieni ndani, ingieni ndani. Nataka nisome andiko moja hapa, alafu nikueleze kitu kidogo. Amen. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Isaya sura ya 43. Naomba unifungulie hapo mtumishi. Isaya 43 mstari ule kuanzia wa kwanza mpaka ule wa 6.
Amen. Isaya 43 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Isaya 43 1 hadi 6.
Lakini sasa Bwana aliye kuruhuku, ee Yakobo,
Haina sauti. Ngoja nisome mwenyewe. Lakini sasa Bwana aliyekuhuruku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa
Kushi na Seba.
Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako kutoka mashariki, nitakukusanya wewe kutoka magharibi. Nitaiambia kaskazini, toa, wala kusini usizuie. Walete wana wangu kutoka mbali na kabila za watu wangu kutoka nchi za mbali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nina neno moja muhimu sana na nyeti. Naomba unisikilize kidogo. Ukisoma pia, hebu nisaidie unishikie tu hapa ili watu wanione vizuri. Baba yangu Mzee Katekela, Mungu alimuita awe mtumishi wake tangu mwaka 1981. Wakati huo mimi nilikuwa sijazaliwa, wala kaka Adilieli ambaye ndo kaka yetu mkubwa kwa sasa naye alikuwa hajazaliwa. Alikuwa amezaliwa dada yetu wa kwanza aliyekuwa anaitwa Debora. Baada ya Mungu kumwita baba, alimwambia maneno haya: nimekuita utumishi kama ule niliyomuita Paulo. Na akamwambia utakuwa ni nabii maalumu wa kuzinena habari zangu, usiyejali mazingira, lakini utapita katika tabu nyingi.
Lakini itakuwa katika wakati huo Bwana Mungu wako atakupa raha baada ya tabu yako na ule utumishi mgumu ulioutumikia. Mungu alimuahidi baba yangu mchungaji Katekela. Bwana asifiwe sana. Baba alianza kupata watoto baada ya kuwa mama yangu miaka 7 alikuwa hajawahi kuzaa tena, kabla hata yani walioana zamani wakachelewa kupata watoto, ila walipookoka Mungu akawapa ahadi hiyo. Tumezaliwa watoto kwenye tumbo la mama tulikuwa 13, tulio hai ni 11, wawili Mungu alitwaa. Sasa nataka kuongea kitu hiki, naomba unielewe. Amen. Baba ametumika utumishi wa miaka 35. Hakuwahi kuona amani ya huduma yake. Kutokana na ule utumishi mgumu aliyoutumikia baba, watoto wake sisi tulifika mahala tukakata tamaa, tukasema kama Mungu hatupendi. Kama mmewahi kusikia nikishuhudia na kusema kwamba mimi uchungaji siutaki, chanzo ni utumishi mgumu wa baba. Lakini sikujua kama Mungu alikuwa amekusudia jambo fulani katikati ya ile familia ya mzee Katekela, katika wale watoto 11 wa mchungaji Katekela. Mimi yule yule niliyekuwa mtukutu, mlevi, mvutaji sigara, mgomvi, kichaa, mchawi, Freemason. Kumbe Mungu alitaka aje anikamate mimi huyu huyu na aniokoe, akatimize maono ya baba. Sijui unanielewa vizuri. Bwana asifiwe. Matokeo yake Mungu namshukuru, akaja akaniokoa, nikaanza kumtumikia. Mwaka 2016 mwezi wa 5, nikiwa nimeruhusiwa na mchungaji wangu Mgunda kuanza rasmi kazi ya Mungu, ikiwa ni pamoja na kufungua makanisa na kuhubiri Injili bila kuzuiliwa na kitu. Alitokea mtu mmoja mzee, sasa hivi Mungu alishamtwaa, alikuwa anaitwa Rujeli. Yule mzee akaniambia, Mungu amekufanya uwe nyota ya familia, utaikomboa familia yenu, lakini na kanisa. Mimi sikujua nitafanyaje, lakini matokeo yale, namshukuru Mungu, alifanya kitu kimoja, aliweka huduma ndani mwangu, na ile huduma akaniamuru nimtumikie bila kukata tamaa. Tangu 2016 mpaka 2021 nimetumika utumishi mgumu wa mateso usio na faraja. Nimewahi kwenda mahali kuhubiri Injili, zawadi ambayo watu walikuwa wananipa ilikuwa ni kunguni. Yaani narudi nyumbani sina hata 100, ila mke akifua nguo anakuta kunguni karibu 50. Lakini Bwana sio mwanadamu. Sikujua ule muujiza Mungu anakoupitisha. Kwa heshima ya baba, ili andiko Mungu alisema na baba akasema hivi, nitatoa watu kwa ajili yako, nitawaiambia Misri ikusaidie na Kushi na Seba vikukomboe, kwa kuwa wewe ni wa thamani. Nashukuru Mungu. Mimi Mungu aliponipa agizo kwamba amenifanya kuwa mlinzi wa familia yetu, nilikuwa nikiwaza nitapita wapi kuikomboa, lakini Bwana aliniambatanisha na watu. Hebu sema amen. Amen. Tangu mwaka 2022 ile mwezi wa kwanza, nikiwa nimemaliza huduma pale Kahama kwa mchungaji Mgunda William, Bwana alinipatanisha na hawa Jacktan Msafiri pamoja na Eric. Tukakutana hapa kanisani, tukafanya ibada ya masaa 4 na dakika 52 iliyokuwa na ushuhuda. Kupitia hawa vijana Mungu aliitambulisha huduma yangu kimataifa kupitia hawa vijana. Ahadi ya Mungu kwa baba yangu ilitimia. Baba yangu alikuwa ana kanisa ambalo lilikuwa ni dogo, lakini mwanae kupitia marafiki hawa Bwana alioniambatanisha nao, Mungu ametumia watu duniani. Sasa tuna uwanja na tumejenga kanisa. Kupitia hawa marafiki wazuri tunao uhakika na tumepata marafiki wengi. Marekani tunao, Canada tunao, Australia tunao, Dar es Salaam, Kongo, Burundi, Rwanda, Mwanza, Kigoma, dunia yote tunao marafiki. Sasa jamani, kimenisimamisha hapa na ninyi muwe mashahidi wa kitu kimoja. Jamani, haleluya. Nimeona vema niyaseme haya hata kama ni usiku, kwa sababu kesho kuna safari fupi ambayo nitaondoka, yamkini nikachelewa kurudi. Kule kwetu Kibondo kumetokea msiba, ndugu baba yetu mkubwa Mungu amemtoa tangu juzi. Kwa hiyo kesho tutakuwa tunafanya mazishi pale Kibondo, ingawa tutaenda na kurudi, lakini tunaweza tukachelewa. Lakini hili jambo Roho wa Mungu ameniamuru niliseme hapa leo. Jamani, amen. Kupitia Jacktan Msafiri na Erick Audax Katekela nimefahamika Tanzania yote na dunia. Hata kabla sijakutana na hawa, kweli nilikuwa na ubili kitaifa. Nimezunguka mikoa 23 ya Tanzania, nimetembea nchi mbili za nje ya nchi. Lakini baada ya kukutana na hawa watu, sasa Tanzania yote mkoa niliyobaki sijakanyaga ni mmoja. Na Afrika sasa tuna nuru tunaiona, tutatembea kote mpaka Australia na Marekani tuna mialiko. Sasa asiye shukuru ni kafiri. Jamani, amen. Kwa maneno haya nimependa nisimame mchungaji wenu nimshukuru Mungu pamoja na rafiki zangu Promover TV. Na kwa niaba ya kanisa hili, Bwana ametuinua, lakini daraja letu kuinuka ni hawa watu. Hata ile tuhuma mnayosikia, oh, mchungaji amenunua pikipiki, mchungaji atapata magari, hiyo sijui sio nguvu ya kawaida. Jamani, ni nguvu ya kawaida ya Yesu Kristo. Lakini mwanzo wake ni connection ambayo Mungu ameitengeneza kupitia hawa vijana rafiki zangu. Amen. Jamani, tuna marafiki wengi. Ndugu yetu aliyetoka Lubumbashi, yani mpaka mimi nimeanza kumfahamu bado yuko Lubumbashi, lakini ana kaka yake yuko wa hapa Mji Mwema. Ana mwingine ni mchungaji mwenzetu yuko Amerika, ni mshirika mwenzetu hapa. Wapo wengine wengi wanapofunguliwa wanatubariki, wakitubariki tunambariki Mungu. Sasa kwa ajili ya Bwana nataka nitoe sadaka ya shukrani ingawa kidogo. Amen. Na sadaka hiyo nataka tuiombee kanisa lote pamoja na ndugu zetu. Amen. Ni hilo tu ndo nimetaka nifanye kwa ajili ya watu hawa. Wangapi wananiunga mkono katika hili? Wangapi wanaona ni vyema tufanye au tuache? Mbona unyoshi mkono? Au wale wa mama pale hawataki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niombe hiyo bahasha mchungaji, alafu uje nayo hapa. Tunajua kwamba hawa watumishi wanafanya kazi ya Mungu, Lakini mimi Amieli ni shuhuda mkubwa sana wa maisha ya hawa. Tumehangaika wote Kongo, tumehangaika wote Kenya, tumekwenda wote Dar es Salaam, tumekwenda wote Lulenge Ngala, tumekwenda wote Bunda, tumekwenda wote Marawi, na bado tarehe 6 mpaka tarehe 27 tuna ziara ya kwenda Burundi na Kongo. Hawa watu wanamtumikia Mungu kweli, lakini pamoja na kazi ya Mungu wanayoifanya, na mimi ndugu yao ninatambua ni nini wanafanya. Bwana Yesu atusaidie. Watu wa Mji Mwema, tusipotambua mchango wa Jacktan Msafiri na Eric, tutakuwa makafiri na wanafiki. Kwa kweli tuna haki ya kusema ahimidiwe Mungu anayetumika na kina Jacktan, kwa kuwa Bwana amewatumia, wanazinena habari njema, na hatimaye tuna marafiki zetu leo wametoka Dar es Salaam, wengine Bukoba, wengine Kongo, wengine wapi, tuko nao humu. Makofi kwa Bwana, sababu ni hawa. Bwana asifiwe. Naomba sasa nichukue bahasha hii. Ni bahasha ndogo sana, na hii bahasha natamani kabla sijawakabidhi wazee wa kanisa mje hapa mbele na kanisa lote tusimame tuitamkie baraka, alafu tuwakabidhi watumishi wa Mungu. Amen. Hebu wazee wa kanisa msogee na mchungaji hapo mbele. Kanisa tusimame basi. Nataka tuitamkie hii bahasha. Kanisa, inua mkono juu namna hii. Mwambie Mungu awabariki watu hawa. Naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante sana Mwokozi. Wewe ni Mungu wa milele na wa kweli. Asante kwa sababu Bwana, ili neno ulilolisema Bwana nimelithibitisha. Hukusema uongo ulipomwahidi baba yangu Mchungaji Yaledi Katekela. Umenifundisha hata mimi mtoto wake kuwafundisha wanangu wa kina Emanueli kukutegemea wewe, na si mimi tu, na wote wanaosikiliza injili hii. Ni kweli Bwana, hautamuacha mwenye haki aaibike. Bwana, wabariki watumishi wako Promover, na mzigo mzito mkubwa ulioutwisha juu yao wa kuzinena habari njema za ufalme wako. Mamilioni ya watu wamesikiliza injili na wengi wao wamefunguliwa. Mimi ni nani nisiinue mikono juu kusema wewe ni Bwana? E Mungu, ninapungua mtoto wako, naomba nipungue, wewe uongezeke, ukawainue watumishi wako. Bariki kanisa lako la Mji Mwema, bariki watumishi wako Bwana, na wote wanaotutazama, wanaosapoti huduma zetu ili kuihubiri injili bila kuchoka. Bwana, uwaguse maradufu. Na kushukuru kwa yote umeyatenda wewe kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, amen. Naomba tukabidhi bahasha yetu sasa, alafu kwa makofi, vigelegele, shangwe kwa Bwana Mungu wetu. Amen. Amen. Barikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wangu sasa una amani na una furaha. Naomba niwakabidhi na maiki yao. Barikiwe sana.
Haleluya. Tukae tu, Mungu awabariki sana. Unajua kuna namna ambavyo moyo wa shukurani ni moyo wa Mungu. Amen.
Na sio watu wote wana shukurani. Amina. Huyu mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye amekuwa wa baraka sana kwetu pasipo kificho. Amen. Naiwakilisha Promover nyuma ya watu wengi sana. Yupo Jacktan Msafiri, yupo Pasco Kadushi, yuko Peter Abdalla, wakina Devi, Joshua, wengi sana ambao wako nyuma yetu kama timu ambayo tumeamua kujitoa na kumtangaza Kristo aliye hai. Amen. Tumekuwa na watu wengi sana tunafanya nao huduma, wengi mno. Na bahati mbaya au nzuri, mtumishi, we ni shahidi, kuna watu ambao wanatupa ubarikiwe nyingi mno, lakini gharama ya uendeshaji ni kubwa sana. Amen. Wengine wanasema sisi ni wafanyabiashara. Inatuuma sana, unajua. Hauwezi kuniambia mimi namtumikia Kristo kwa njia ya Promover ukaniita mfanyabiashara, alafu wale watu wengine ambao wanafanya biashara tunawaona wanaenda kwenye secular. Jacktan mara nyingi akisimama huwa anazungumza, anasema sisi ni wanahabari taaluma. Amen. Taaluma zetu ni wana nini? Habari. Hatuwezi kufungua makanisa, hatuwezi kufanya chochote. Jacktan ni mwalimu mzuri sana wa neno la Mungu. Mimi ni mhubiri mzuri sana, mwalimu wa neno la Mungu. Wote tumeokoka, na wakina Peter, akina nani, wote ni watumishi wa Mungu. Lakini hatuwezi kuongea kwa sababu sisi tuna utumishi, basi tufanye sisi. Tungeweza kufanya kanisa la Promover likawepo na tusingeshindwa. Amen. Lakini tumeamua kwamba hawa watu ambao Mungu anawatoa mbali, kuwatoa katika vifungo, wawe miongoni mwa watu wengine kuwasaidia ili wafike sehemu fulani. Tumekuwa tukikutana na watu wengi. Kuna kipindi fulani, toe ushuhuda mmoja, kuna mtumishi mmoja kipindi hicho ambacho serikali ilikuwa inatutaka kusajili chaneli yetu, tukalia shida kwake. Ana pesa kabisa, akasema kabisa ana shuhuda, bwana, kuna watu wa Marekani wamenitumia dola fulani, watu wengine nina kama milioni ngapi, lakini hakutupa hata shilingi 10. Amen. Sisi mnaotuona hapa msponzwe na kaunda hizi. Hizi kaunda ni sadaka za kina Mieli, hao wakishatoka madhabahuni wanajua tumetumika pamoja. Amen. Wanatoa. Amekuwa ni mtu ambaye ni mtu muhimu sana kwenye huduma yetu. Ni mhubiri ambaye miongoni mwa wahubiri ambao wanaikumbuka huduma ya Promover ni Katekela, naomba niwataje. Katekela, Esther Masanja, Pastor Kishaluli, Pastor Obedi wa huduma ile ya Kanisa Takatifu pale Kifuru yupo Pastor Dr. nani? Silas Kishaluli, pale Tegeta yuko Pastor Obedi. Wamekuwa ni watu wa baraka sana kwetu. Amen. Na kuna watu wengine watazamaji ambao wapo kwenye kundi la Promover Supporters. Hao ndio wanaobeba huduma yetu. Tunafika sehemu ambayo watu ambao wengine ambao ni wapotoshaji wanatuona kama wafanyabiashara. Tungeweza kwenda kufanya biashara na channel yetu ya Promover tukapata mamilioni ya pesa, lakini Biblia inasema itakufaidia nini kuupata ulimwengu mzima ukamkosa Kristo? Itatufaidia nini? Amen. Kwa nini tusiende kule na kwa nini tuje hapa? Hivi kweli unaamua kuokoka ni biashara? Wewe pastor unaweza kusema unakuja kwenye biashara yako hapa? Sisi Promover ni madhabahu. Amen. Hii tunayobarikiwa hapa inabarikiwa watu wote, timu nzima iliyopo kwetu. Amen. Na kama YouTube inalipa, kwa nini makanisa hayana? Sinalipa. Sisi hatujaifanya kama kuwa chanzo cha mapato yetu. Amen. Tumeifanya kuwa kutumika kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo tunapoona watumishi kama hawa na watu wengine ni watazamaji ambao wanajitoa kwa sadaka zao, inatupa nguvu ya kuamini kwamba tunavyotenda kazi ya kumtetea Kristo Yesu, nyuma yetu tunao marafiki ambao wanatusapoti na wanatupa nguvu ya kufanya jambo fulani. Amen. Wakati nakuja hapa, kuna mtumishi mmoja akaguswa, akatutumia hela ya mafuta. Jamani, mtakaporudi mafuta haya hapa. Amen.
Huyo ni mtumishi tu. Sasa Pastor Amieli pia Mungu akubariki sana. Ni watu wachache wenye moyo wa shukurani.
Amen.
Na moyo wa shukurani ndio moyo wa nini? Unapopata jambo fulani Mungu anapokutendea, kumwambia ubarikiwe na kutoa kidogo kwa ajili ya sadaka ni ubarikiwe kubwa. Amen. Tumezungumzia kwa habari ya miujiza eh? Eti alichokifanya Pastor Amieli anaweza kusema ni kidogo, lakini mimi nikisikia hii bahasha mbona kama ni nzito. Ni nzito. Itanifanya mpaka hata nichungulie, lakini nazuia hii roho ishindwe. Kwa sababu sisi utaratibu wa bahasha yetu hii unaona hapa inafika Mwanza inafunguliwa na timu. Pastor anajua. Siku moja nikawa naambia pastor mmoja pale, nawaambia Dodoma, kuna siku mchungaji mmoja tumemaliza huduma, ana kwa ajili ya Promover akatusupport, natoa huu ushuhuda, si kwa ubaya, akatupa shilingi elfu, ilikuwa 10,000 na ngapi, 20,000 na kitu. Pastor Amieli akapewa 300,000, nne na kitu huko.
350,000.
Sisi tukapewa 20,000 na kitu. Pastor Katekela wakati tunapewa pale, alichokifanya akamwambia sisi tuna utaratibu mmoja pastor wa ajabu sana. Akaziweka bahasha, akazichana, akaunganisha zile pesa na tukagawana. Amen. Akasema kama nimebarikiwa mimi, nabarikiwa kupitia hawa. Hawa hawawezi kwenda kule, wana mambo mengi, alafu unanifurahisha mimi moyo wangu nije nirudi hapa kwako. Amen. Ndio maana siku hizi sasa twende tusiende. Mimi nawaambia mimi mkienda mimi siendi.
Na tunaenda.
Kwa nini? Kwa sababu najua, lakini kwa sababu ya huduma sasa acha niende tu, kwa sababu sikuitiwa mimi hicho kitu. Amina. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ni moyo wa baraka, na sisi tunafurahi kama timu, tunajivunia watu ambao wanakumbuka kwamba kuna Promover, waisapoti, wafanye kazi nyingine. Pastor Mary alishaambiwa, Pastor ukitaka pesa fungua YouTube utalipwa, utalipwa. Sasa siku moja akawa anatuambia, tukamwambia uliitiwa kuwa na YouTube, uliitiwa kwamba ukaseme kweli ya Mungu. Amen. Kwa sababu ungekuwa hauna sehemu ya platform ungesema hii hamna shida. Lakini kwa sababu una sehemu ya platform, tunachokifanya tuna raise camera, ije kamera, Mji Mwema wawe na TV yao, lakini bado pia shuhuda za Pastor Amieli Katekela zitaendelea kuwepo Promover.
Yes.
Mji Mwema wana channel, labda channel ya mahubiri hapa, hata kama hayupo hapa Katekela, yupo kule na Promover. Mji Mwema watu wanajua iko kanisa hapa na ina channel yao. Ni vitu ambavyo ni baraka kwa Mungu. Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo sisi tunafurahi sana na Mungu awabariki sana, na Pastor Mungu akuzidishe, ukayatembelee mataifa mengi na ukaiseme kweli ya Mungu, na baraka za Mungu zisipungue kwenye kanisa lako, kwa watu unaowatunza hapa na kuwahudumia na familia yako.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akaizidishe kwa utukufu wa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na hiyo ndio neno letu la baraka kwa Promover wote.
Amen.
Nimewakilisha na Mungu awabariki sana.
Amen.
Na sisi bwana tuna zawadi yetu. Tunayo zawadi. Yeye anasema ana surprise na sisi tuna surprise yetu. Tulisema tuna raise kamera kwa ajili ya kupata kamera. Hii hapa Panasonic. Hii hapa 4K kabisa Panasonic. Mtu anayejua mambo ya picha anajua 4K. Katembo unajua 4K kwa sababu wewe ni mwimbaji na unashutigi nyimbo, unaelewa kwa habari hii. Hii ni kitu ambayo tulipata tuka raise kwa marafiki wa Pastor Amieli na jamaa na kila kitu ipo humu. Tutasema labda tumempa box tupu. Kamera yake hii hapa ambayo ataanza nayo. Amen. Ni 4K mpya, sio second hand. Sio kasema ni second hand. Ina vifaa vyake vyote hapa, betri zake hizi hapa, nyaya, amen, na kila kitu. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana mtumishi, na sisi tunaomba tukukabidhi hiki kidogo. Naamini mambo makubwa yatakuja na Mungu atakufungulia njia kwa utukufu wa jina lake. Hii hapa.
Amen. Makofi kwa Bwana.
Betri hujarudisha, tusije tukalisahau hapa.
Sisi hatuna mambo mengi ya kusema. Mungu awabariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu. Sasa tutaenda live. Mungu awabariki kanisa la Mungu zuri, na poleni kwa uvumilivu. Sasa ni saa 2 kasoro. Naomba tusimame tuahirishe ibada kwa maombi na tuiombee baraka ya Promover. Amen. Kumbukeni kesho saa 9:30 tuwepo hapa kwa ajili ya kuanza ibada kwa mwendelezo wa semina yetu. Amen. Inua mkono wako sasa tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwema Mungu. Na kushukuru kwa upendo wako na fadhili zako kubwa za ajabu. Sante sana kwa ajili ya watumishi wako Promover TV. Sante kwa ajili ya kanisa lako zuri la Mji Mwema. Sante Bwana kwa ajili ya kile ambacho umekifanya kwa kutegemeza huduma zetu ili kufikia watu wengi wakujue wewe Bwana. Ni wazi wa kwamba wewe ndiye umetuita kwa wakati wa sasa kwa ajili ya kulijenga kanisa lako. Bwana, ukakamilishe yote uliyoyakusudia. Wabariki watu wako, libariki kanisa lako. Tusaidie Bwana kuwa na umoja na mshikamano, ukidumisha upendo ndani yetu, katika jina la Yesu Mwokozi. Amen. Mungu awabariki. Amen. Twende na amani ya Bwana Yesu. Hatuna kikao wala mjadala. Tukutane kesho. Amen.